Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya mchezo wa kwanza, yani Simba dhidi ya Salem View, baada ya hapo Yanga pia watashuka dimbani majira ya saa 2:15 dhidi ya Taifa Jang'ombe. Kwa upande wa kocha Mohamed Nabi amekuja na mfumo wake wa 4-5-1, lakini pia kama kawaida nafasi kwa upande wa wachezaji ambao wamepata siku ya hii leo ni wale ambao wamekuwa wapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Hii leo golini Eric Johora anaaminiwa moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia ni golikipa ambaye yuko vizuri, amecheza michezo baadhi ya kirafiki, licha ya michezo mingine amekuwa hapati nafasi, lakini bado anaonekana ni golikipa mzuri. Hivyo kwenye mchezo hii leo anapewa nafasi Eric Johora huyu. Usajili huu ambao Yanga walimsajili golikipa huyu kutoka huko nchini Burundi ndani ya klabu ya Aigle Noir. Lakini pia beki wa pembeni kulia atakuwepo bwana mdogo Pogo Difrey. Tunafahamu pia Pogo Difrey hajawa na wakati mzuri ndani ya kikosi cha Yanga, amekuwa hapati nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, hivyo atakuwepo hii leo. Lakini pia pembeni kushoto atakuwepo Yasini Mustafa. Tunafahamu pia alikiwasha kwelikweli mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji, alionyesha kwamba yuko vizuri, kuna vitu ambavyo navyo, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi wa katikati atakuwepo Dickson Job. Tunafahamu pia Dickson Job mchezo uliopita alicheza beki ya pembeni, hivyo leo anarejeshwa kwenye nafasi yake. Tunafahamu pia ni beki ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, ana utimamu, anacheza vizuri, hivyo anaendelea kuaminiwa. Lakini pia atakuwa akisaidiana na Abdalla Shaibu Ninja. Tunafahamu pia kwa bwana mdogo huyu Abdalla Shaibu Ninja imekuwa ni ngumu naye kupata nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, licha ya misimu kadhaa iliyopita miwili ndani ya Yanga alikuwa anapata nafasi, baada ya kwenda nchini Marekani na kurejea mambo yakawa ni magumu kwa upande wa Yanga. Lakini pia viungo wa katikati atakuwepo Zawadi Mauya. Tunafahamu pia Zawadi Mauya amekiwasha kweli kweli, anaonyesha kwamba yeye ni mchezaji hatari zaidi. Zawadi Mauya pia tunafahamu vile ambavyo amekuwa ni mchezaji anayepewa nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Sure Boy. Usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga, Abubakar Salum Sure Boy, naye atakuwepo kwenye eneo la kiungo hapo akiwa anasaidiana na Zawadi Mauya. Huku pia wakati huo kiungo mshambuliaji atakuwepo Faridi Maliki Musa. Faridi Maliki Musa si mchezaji ambaye amekuwa anahusika zaidi kwenye eneo la kiungo mshambuliaji, mara nyingi amekuwa akitokea pembeni, lakini kutokana na uwezo wake mkubwa kocha Nabi amempa nafasi aendelee kucheza nambari 10. Wakati huo Deus Kaseke atakuwa akitokea winga ya kushoto. Tunafahamu pia Deus Kaseke ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana vitu vingi, hivyo anaaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia winga ya pembeni kulia atakuwepo Dennis Nkane, watakuwa akibadilishana. Kuna muda Kaseke atakuwa kulia, kuna muda atakuwa kushoto. Nkane naye vile vile kuna muda atakuwa kushoto, kuna muda atakuwa kulia. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wa Nabi amewapanga wachezaji hawa. Heritier Makambo yeye ndiye ambaye atakuwa mshambuliaji wa mwisho kwenye mchezo huu, hivyo naye ni nafasi yake kuweza kuonyesha kwamba yeye ni mshambuliaji wa aina gani. Inabidi awaonyeshe wanayanga wale ambao walikuwa na matumaini naye, kwani mpaka sasa hivi kwenye upande wa ligi mambo yamekuwa ni magumu, hivyo huenda upande wa Mapinduzi akarejesha makali yake na tukamuona kwenye upande wa ligi akaaminiwa na akaweza kuonyesha kile alichonacho. Hicho ndicho kikosi ambacho kitacheza kwenye mchezo hapo baadaye, kama ambavyo nimekwambia hapo: Eric Johora 1, 2 Pogo Difrey, 3 Yasini Mustafa, 4 Dickson Job, 5 Abdalla Shaibu, 6 Zawadi Mauya, 7 Dennis Nkane, 8 Abubakar Salum Sure Boy, nambari 9 Atakuwepo Heritier Makambo, 10 Faridi Maliki Musa, 11 atakuwepo bwana mdogo Dennis Nkane, lakini pia atakuwa anabadilishana na Deus Kaseke kutokana na maeneo hayo. Kama kawaida kwa kikosi jinsi ambavyo nakiona Yanga wanaweza katoboa au mambo yanaweza kuwa magumu kutokana na mabadiliko ndani ya kikosi hicho. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.